Mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Obedi Francis mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa kijiji cha Kasenyi kilichopo wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, amenusurika kuliwa na mamba, lakini baada ya kukumbuka na kutumia elimu ya kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na wanyamapori wakali ambayo imeendelea kutolewa na maofisa wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Manusura wa kukamatwa na mamba. Leo nilikamatwa mamba, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10. Mishale ilikuwa mishale ya saa 12 na nusu kuelekea saa 1. Basi nilitoka kwangu kwenda kuoga mwaloni.
Hapa anasimulia kisa hicho. Langu jina ni Musa Matiasi.
Jina naitwa Obedi Francis Masisimpazi, ni mkazi wa kijiji cha Kasenyi, wilaya ya Sengerema, kitongoji cha Mwambao Kasenyi. Mimi ni manusura wa kukamatwa na mamba. Leo nilikamatwa mamba, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10. Mishale ilikuwa mishale ya saa 12:30 kuelekea saa 1. Basi nilitoka kwangu kwenda kuoga mwaloni. Kwa mida hiyo, baada ya kufika pale mwaloni, nilifika nikatoa nguo zangu, basi niliingia majini. Baada ya kuingia majini, nilifika na kuanza kuoga. Baada ya kuanza kuoga, nilimaliza kuoga, nikawa nimeingia majini kwa ile hatua ya mwisho ya kwenda kujinani mara ya mwisho. Pia kwenye ilikuwa maji kama ya kiunoni. Baada ya kufika mle nilijitupia majini. Kipindi natoka mle majini nageuka kurudi manini, kipindi kile kakiwepo kawingu, kalikuwepo kawingu kipindi cha jioni usiku usiku kale, basi na kamvua kalianza kunyesha. Basi watu walisambaa sambaa mwaloni. Basi kwenye harakati zile mimi natoka sasa kule majini ili kusudi kurudi kwenye nguo zangu kuja kuvaa. Basi kipindi nageuka naelekea kwenye nguo zangu mwaloni, basi nilistukia upande wa mkono wa kushoto niliona kitu kikali kinirukia. Basi nilistuka. Baada ya kustuka, basi nilipeleka mkono ule wa kulia kwenda kuangalia ni nini, kwa sababu niliona kama kitu kimenikaba, kitu kikubwa na ni kizito, kikaning'iniza chini ya maji, naona kitaka kama kunizamisha. Basi nikapeleka huu mkono wa kulia kwenda kuangalia uhalisia wa kitu kilichonikamata, huku nikisikia maumivu makali. Basi kufikisha mkono kuangalia ule uhalisia, mimi nilipeleka nikijua kwamba labda ni kitu kidogo. Baada ya kufika nikakutana na kitu kikubwa, naona misri kama ya, ile kama yani kama pipa jabali kubwa. Basi nipeleka mkono, baada ya kufikisha pale nikaangalia mazingira, nikaona kitu kinateleza kikubwa. Basi roho iliruka na kupata uhofu kubwa, nikajua hapa tayari, kwa sababu fikira moja kwa moja nituma kwamba hapa tayari nimekamatwa na mamba. Yaani nilijua moja kwa moja hii ni mamba. Basi baadaye hofu ilivyoingia vile, basi afu hapa nifanye nini? Nikiangalia mwaloni, kamvua kale kakiendelea kunyesha, watu wameshasambaa, sioni msaada wowote kwa kipindi hicho. Basi ikabidi nijaribu kupiga mwano. Waga wanasema kwamba eti ukikamata mamba, waga nasikia wanasema ukikamata mamba, basi ukikamata unaweza ukajikaza tu. Naona labda naweza kahisi kwamba labda limekamata au kitu kingine, lakini yule mnyama ni maumivu makubwa, maumivu makali kikukamata.